Uinjilishaji wa kina kwa kutumia vyombo vya mawasiliano na namna njema ya kufanya kuwa endelevu ndiyo ilikuwa mada iliyoongoza mkutano wa wakurugenzi wa mawasiliano Majimbo Katoliki Tanzania na wa vyombo vya mawasiliano ya Kanisa tarehe 3 na 4 Novemba 2022 katika makao makuu ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Mkutano huo uliambatana na mafunzo ya kuimarisha na uendeshaji endelevu wa vyombo vya mawasiliano ya Kanisa na Askofu Eusebius Alfred Nzigirwa wa Jimbo Katoliki Mpanda na mwenyekiti wa kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania aliwakaribisha wajumbe kutoka majimboni na kuwashukuru kwa kazi njema ya kushiriki kazi ya uinjilishaji kwa kushiriki katika matukio ya kitaifa kama vile sherehe za jubilei za maaskofu, kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa maaskofu wa Kahama na Lindi. Vyombo vya habari pia vimeonyesha ushiriki mkubwa katika kuhamasisha maandalizi ya mkutano wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa Afrika Mashariki AMESEA mwezi Julai mwaka huu na kuandaa madodoso ya sinodi ya maaskofu kwa mwaka 2021-22 katika kuelekea kilele chake cha sinodi ya maaskofu ulimwenguni itakayofanyika kwa awamu mbili, 2023 na 2024. Askofu Nzigirwa aidha aliwakumbusha waandishi wa vyombo vya habari vya kanisa kujipambanua katika shughuli hiyo na ili waoneshe tofauti katika uendeshaji wao, huku wakibeba wazo msingi la uinjilishaji katika kila hatua ya kazi zao. Na kama wana habari, aliwataka wasisahau kuwa wao ni wanaimani na kanisa lenye kumiliki vyombo hivyo ambalo lina utume wake. Kwa maana hiyo, vyombo vyote vya kanisa na taasisi zote zishiriki katika utume mpana wa kanisa kwa kuwafanya watu wote wa Mungu kuwa wanafunzi, kuwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote aliyoamuru. Kwa mjibu wa Padre Deodatus Katunzi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Tanzania, na mkurugenzi wa Redio Mbiu Bukoba, alibainisha kuwa hata hivyo, Askofu Nzigirwa alieleza kuwa kazi ya uinjilishaji haijawahi kuwa rahisi wakati wowote katika historia ya wanadamu, tangu zama za manabii hata nyakati za Yesu na sasa. Mwovu Ibilisi halali wala asinzii, daima anatafuta kuikwamisha kazi hiyo. Ili kusonga mbele, askofu aliwahimiza waandishi wa habari wawe mstari wa mbele katika sala na kujikita katika majitoleo na sadaka za muda na karama na vipawa vyao. Hatimaye Askofu Nzigirwa aliwahimiza wakuu wa vyombo vya habari wote kufanya kazi kwa weredi na maarifa ili kazi ya uinjilishaji isonge mbele kwa kutumia teknolojia ya sasa. Vilevile alitoa angalisho la kuepuka mitindo ya kiulimwengu katika utoaji wa habari na matangazo ya kikanisa. Kuna lugha ya kanisa itumikayo kutoa taarifa na matangazo yake kuliko kufuata mkumbo wa kidunia. Na zaidi, askofu aliwasihi kuwa makini katika kuwalipa watendakazi stahiki zao, kwani maandiko matakatifu yanatoa mwaliko kuwa anayefanya kazi anastahili ujira wake. Ikumbukwe kati ya watoa mafunzo walikuwa ni wakufunzi kutoka UNESCO, Bi Rose Ngunangwa Mwalongo na Bi Kitwenge. Katika mafunzo hayo waliweza kusisitiza kuunganisha nguvu za pamoja kati ya vyombo vya habari na kuyagusa maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Sauti ya